Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kupambana na kuhakikisha kwamba anamtua mama ndoo kichwani, ameendeleza na utaratibu ule wa kuwachimbia wananchi visima katika mkoa wa Kagera. Hapa ni katika wilaya ya Misenyi, kata ya Ruzinga, ambapo tayari zoezi hili la uchimbaji wa visima ili kupata maji vinaendelea, lakini sambamba na kule wilayani Ngara ambapo tayari zoezi kule limekamilika katika kijiji cha Katelela, ambapo tayari maji yamepatikana na utaratibu wa kuhakikisha yanawafikia wananchi unaendelea. Tumefika hapa Ruzinga, tupo na meneja wa wakala wa usambazaji maji na usafi wa mazingira RUWASA katika mkoa huu wa Kagera. Atatueleza mradi huu katika mkoa wa Kagera unafanya nini na unafanya vipi, lakini pia gharama zake ni zipi na utatekelezwa katika wilaya zipi. Hii ni Wasafi TV, mimi ni Alawi Kaboyo. Tukamsikilize meneja, baada ya hapo tutawasikiliza wananchi wenyewe wanasemaje juu ya ujio wa mradi huu.
Kama unavyojua tumekuwa tukitenga fedha hizi kwa ajili ya uchimbaji wa visima kuanzia bajeti ya miaka kama mitatu iliyoisha. Changamoto tulikuwa nayo sasa ni kupata mkandarasi ambaye anaweza akachimba. Tulipata watu lakini walishindwa kuchimba kutokana na formation ya Kagera. Kama mlivyoona hii michanga ilivyo, haya mawe ya hapa ni magumu sana, na watu wanakuja wakandarasi wanachimba, lakini wengi wanashindwa, wanakimbia, kwa sababu sisi kwa mujibu wa miongozo yetu na utaratibu wetu wa RUWASA tunalipa visima ambavyo vina maji, wanaita successive drilling. Ukipata maji ndio tunakulipa, ukikosa basi tunakuwa hatuwezi kulipa. Kwa hiyo kwa sharti lile na kwa kulinganisha na miamba ya mkoa wa Kagera, hasa maeneo kama ya Ruzinga na sehemu zingine za mkoa za wilaya ya Karagwe, Ngara, utaona kwamba miamba yake ni migumu na haina maji mengi ya kutosha. Kwa hiyo inahitaji uchimbe visima hata vitatu au viwili ndio upate kimoja chenye maji. Kwa hiyo utaona wakandarasi wengi wanakuwa wanashindwa kufanya hii kazi, na kwa miaka mitatu tumekuwa tukikosa wakandarasi wa kufanya hii kazi. Na tuna bajeti tumetenga, fedha tunazo, lakini wakandarasi wa kuchimba wanakosekana. Na wakija kuchimba wengine wanashindwa, wanakimbia. Kwa hiyo mnabaki na hela lakini hamna visima ambavyo vinaweza kuhudumia wananchi. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto ambayo tulikuwa nayo, na kutokana na changamoto hiyo serikali iliona hilo, na nashukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan aliliona hilo, na kupitia fedha za Uviko 19 ambazo zilitolewa katika nchi nyingi, na hiyo mikopo ilitolewa Tanzania, Uganda na nchi zingine, alisema basi fedha zingine zitengwe sehemu ya fedha kwa ajili ya kununua mitambo ya maji, ya uchimbaji wa maji vijijini. Na mitambo yenyewe ndio kama hii, kama unavyoona hizi mashine. Mkoa wa Kagera na sisi tumepata hizi mashine mbili zinatusaidia kuchimba. Na kwa jinsi hiyo sasa mitambo hii ndio imewezesha kufika hapa na kuhakikisha kwamba wananchi wa Ruzinga basi wanaweza kupata huduma ya maji. Na kwa kuanzia, kama unavyoona, umesema tumeanza Ngara kule Katelela na tumeshachimba tayari na wao wamepata maji. Ni tumeenda pale sehemu zenye ukame ambazo kwa zinatusumbua sana kwa muda mrefu. Tumeenda Kumumbuga, kama unaona, nafikiri ulifika pale. Maji ilikuwa ni shida. Tuna budget pale ya miradi ya kujenga maji Kumumbuga kwa miaka mitatu. Lakini visima hakuna. Kila kisima unachochimba kikavu. Kila kisima hakuna maji. Sasa una fedha lakini hauwezi kujenga miundombinu kwa wananchi kwa sababu chanzo cha maji hakipo. Lakini bahati nzuri mitambo imefika, imechimba na tumepata maji mengi yasiyopungua lita 10,000 kwa saa. Kwa jinsi hiyo pale ule mradi tunaojenga na sasa tunautangaza, tunaenda kujenga pale ule mradi na wananchi wa Kumumbuga watapata maji wilayani Ngara. Ukitizama wilaya zote kwa kutumia hii mitambo tunataka tuchimbe visima 50. Tumechimba visima vitatu Ngara, tutachimba visima 12 hapa Misenyi, tutachimba visima 16 Kyerwa, tutachimba visima vitano tunachimba visima vitano Biharamulo. Kwa jinsi hiyo unaona ni kwa namna gani ambavyo mitambo hii inaenda kutusaidia. Kama miaka mitatu yote tumekuwa tukikaa hatuna vyanzo, tunatenga fedha kwenye bajeti ya serikali na wabunge wanapitisha, wanapenda wananchi wao, wanabunge wetu wazuri wa Kagera, lakini sasa shida ilikuwa ni vyanzo. Una fedha lakini hauna uwezo wa kuweka miundombinu. Hata hapa tulitenga fedha kwa ajili ya kujenga miundombinu Ruzinga, lakini tulikuwa hatuna chanzo. Kwa hiyo bahati nzuri tumeanza kupata vyanzo, tuendelee kutafuta kwa kutumia mitambo yetu na wananchi hao wataendelea kupata huduma kadri inavyokuwa inawezekana.
Tupo na tabia ya wananchi wenyewe kuhujumu miundombinu ya maji pale ambapo inakuwa imejengwa. Kama RUWASA unatoa wito gani kwa wananchi ambao kwa sababu miundombinu hiyo ndio imekuwa ikiwahudumia wananchi, lakini wapo ambao sio wazalendo wamekuwa wakihujumu?
Ndio. Nashukuru sana mtangazaji, niwaombe tu wananchi wa Kagera ni wananchi waelewa sana. Na bahati nzuri ukiwaeleza wanaelewa, na ni watu ambao wanajitoa na wanajituma kwa ajili ya maendeleo ya wanajamii kwa ujumla. Kwa hiyo niwaombe wananchi kwamba tuendelee kushirikiana hivi.
Miundombinu hii tunapokuwa tunaijenga ni gharama kubwa, kama mnavyoona mitambo iko hapa, mashine serikali inawekeza, ni gharama kubwa zinawekezwa. Kwa hiyo inapokuwa inapita, kwa bahati mbaya sana ikapita kwenye shamba lako au bahati nzuri ikapita kwako, basi ushukuru Mungu, usihujumu. Na kama wanavyosema mtangazaji, watu wengi wanakuwa wakiona likipita shambani kwake anaanza kukataa, usipitishe utakata mgomba wangu. Kwa kweli tuwaombe mjitahidi, mjitoe, haya maji ni ya kwetu wote na tusiwe na kuomba fidia. Baadhi wengine wanaomba compensation. Anasema kupitisha hapa bomba mpaka mnilipe. Sasa hizi ni fedha ambazo serikali imetafuta imekuletea kwa ajili ya kuwekeza miundombinu. Sasa ardhi ni ya kwako na wewe ndio unahitaji maji. Kwa hiyo wewe wa kwanza kujitoa kutoa ardhi kwa ajili ya maji na kulinda miundombinu ambayo tunaijenga.
Na labda hilo swala la kutaka fidia kwa wananchi limekuwa likiwakwamisha kwa namna gani?
Limekuwa kitukwamisha sana kwa sababu kuna baadhi ya miradi inabidi muache mwanze kuzungumza kwanza. Mkishaanza kuzungumza ndio mpate solution, mkubaliane ndio tena muendelee. Kwa hiyo unakuta muda ule unakuwa mkandarasi yuko pale anataka kujenga, anakaa miezi 6, miezi 3 bila kujenga, na mkataba labda ni wa miezi 6 peke yake. Kwa hiyo unaona ni gharama ambazo inabidi tena serikali ilipe compensation, imlipe yule mtu mliyempa kujenga fidia ya kusubiria, kitu ambacho ni gharama. Kwa hiyo niwaombe kwamba wananchi waelewe kwamba hii miradi ni yetu, na kwa sasa tunachimba visima. Hivi visima maji hayapatikani kila sehemu. Unaweza ukapima hapa ili eneo lote ukapata kisima kiko sehemu, maji yanapatikana sehemu moja tu ndio kuna mkondo wa maji. Sasa ikionekana kwako ndio kuna mkondo wa maji, toa lile eneo kwa ajili ya jamii. Mheshimiwa diwani yupo na viongozi wa serikali ya kijiji na wenyekiti wa mtaa, basi tunashirikiana tunatoa ile eneo kwa amani, tunachimbwa maji yanatoka. Sisi tunapotumia eneo lako, mtu wa kwanza ambaye tunamhudumia huwa ni kumpelekea maji yule mwananchi aliyetoa eneo. Kwa hiyo obvious kule unakokaa kama ni kijijini, tutakuletea maji mpaka nyumbani. Kwa hiyo ndio kanuni ambayo tunaitumia kama sehemu ya kutambua utu wa mtu aliyewapa lile eneo ambalo tunatumia kwa ajili ya kujenga miradi. Kwa hiyo niombe wananchi wa Kagera tuendelee kushirikiana, sisi hatuangushani na wote tunaenda pamoja, tuhakikishe kwamba tunatoa hilo eneo pale tunapokuwa inawezekana na wananchi wapate huduma ya maji.
Tumemaliza kumsikia meneja wa RUWASA mkoa wa Kagera ambaye ameeleza kinagaubaga ni namna gani mradi huu umekuwa ukiendeshwa na utaendelea kuendeshwa ndani ya mkoa huu wa Kagera. Tutakwenda kumsikiliza diwani wa kata ya Ruzinga, lakini pia na madiwani wengine kutoka kata mbalimbali ambapo mradi huu umepita. Wao wanazungumzaje huduma hii ya maji ambayo imewafikia kutoka serikali kuu ikisimamiwa na Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa diwani, shikamoo.
Marhaba, habari za kazi bwana.
Njema kabisa. Tayari serikali imeleta mradi huu wa maji katika kijiji chako. Hebu tueleze kwenye kata yako hali ya upatikanaji wa maji ilikuwaje, lakini ujio wa kuchimba visima hivi utawezaje kubadilisha hali ya upatikanaji katika kata yako? Anza kwa majina.
Kwa majina anaitwa Rafi Hussein Abedi, diwani wa kata ya Ruzinga, wilaya ya Misenyi, tarafa Kiziba. Kwa kweli mimi ninafarijika mpaka sasa hivi, nina furaha sana kwa sababu Ruzinga ni kata ndani ya kata 20 zilizoko Misenyi, na Ruzinga ni kata ambayo iko mpakani mwa Uganda, iko pembeni. Kwa hiyo ninamshukuru kwanza Mama Samia Daktari Suluhu Hassan kwa kutuona, kwa sababu ile kauli ilikuwa ya kuwatua mama ndoo kichwani. Sasa ndo ninaona sasa kwenye kata yangu imefikia kilele sasa. Wananchi wanapiga kelele, tunapiga siasa, maji yatakuja, maji yatakuja. Lakini mpaka sasa hivi kwa imani nilionayo kwa mama, kwa mashine hii tunaenda kujikomboa.
Unawaambia nini wananchi ambao pengine walikuwa na taharuki ya kutafuta maji mbali na vitu kama hivi?
Nawaambia sasa hivi mkao wa kula wa kupata huduma ya maji. Sasa hivi lazima tufuatilie kwa karibu. Tulikuwa tunashindwa kufuatilia mradi huu kwa sababu usingefuatilia mradi ambao huna maji. Sasa hivi maji yamepatikana. Wananchi nawaambia wawe tayari katika kulinda miundombinu hii iliyowekwa. Sio mimi peke yangu na watendaji, na wao walinzi katika kulinda hii miundombinu. Hii miundombinu inatumia gharama kubwa. Serikali inatoa miundombinu hii inaileta, lakini ya gharama kubwa kwa ajili ya wananchi. Kwa hiyo niwaombe wananchi kupitia media hii kwamba walinde miundombinu hii ambayo tumepewa na mama yetu Samia Suluhu Hassan.
Kati ya visima ambavyo vimechimbwa, hiki ni kimojawapo ambacho kimechimbwa katika kijiji cha Katerere katika wilaya ya Ngara. Na tangu wameanza uchimbaji, hiki ni kisima cha tatu kwenye wilaya ya Ngara, na matokeo yake ni kama mlivyoona, kinatoa uwezo wa lita kuanzia 7,000 na kuendelea
Kwenye wilaya ya Ngara. Kwa muda gani?
kwa muda lita 7,000 kwa saa.
Naitwa Mheshimiwa Stini Rugana Elifazi, diwani wa kata ya Kanazi, kata yenye vijiji 6. Seo mradi umekuja wakati mwafaka kabisa. Tulikuwa tunasubiri mradi mkubwa wa maji utakaounganisha mtandao wa kutoka Kanazi Kabalenzi kwenda Katerere, lakini kwa sasa hii huduma ambayo imekuja kutuchimbia kisima itakuwa imepunguzia sana matatizo ya wananchi, ingawa kisima kimoja hakitatosheleza kijiji chote, lakini kwa kiasi fulani wananchi watapumua. Kwa vyote vile tunashukuru sana mpango huu, tunamshukuru Rais, tunamshukuru hata mbunge, maana inaonekana yeye anatusemea, na hata mimi binafsi najisifu, najipongeza kuona kata yangu imepata hiki kisima katika kijiji hiki.